Bana, juzi kati hapo Queen Darleen aliweza kufanya interview pale Wasafi, akaweza kufunguka makubwa sana. Watu wakasema kwamba kuna namna ambayo Queen Darleen ametengwa na familia ya Diamond. Mwenyewe aliweza kufunguka kusema kwamba sipo karibu na familia ya Diamond. Watu wakasema kwamba pengine hata Wasafi ametoka atoe nyimbo, watu wanasema akipeleka nyimbo kwa bosi wake Diamond ambaye ni kaka yake. Maana si nyimbo ifanye hivi na hivi. Ikatokea shutuma, mama yake Diamond akasema kwamba yule mzee Abduli sio babako, babako ni mtu mwingine. Nikasema nikutafute Dr. Luhana, pengine kuna namna ambayo utaniambia kiundani kuhusiana na swala zima na Queen Darleen na familia ya Diamond. Kuna maagano ambayo yameingia. Hapa tunazungumza masuala ya maagano tu. Unajua?
She, naomba nikuulize swali moja dogo sana.
Ndio.
Kama ni mfuatiliaji wa haya mambo, natamani sana ungekuwa unaona kama ninavyoona mimi.
Ndio.
Hawa watu hawakuanza tu direct kuwa mbali, walianza kuwa karibu. Kwa kama ni watu ambao walishakuwa karibu, kuna siri ambayo iko nyuma ambayo nyie hamuijui.
Acha bana Luhana.
Ehe.
Tuambie za ndani.
Ni sawasawa mke na mume walikuwa wanapendana, baadaye wakagombana.
Ndio.
Alafu wewe ukasema kwamba wale hawajawahi kupendana. Ukamshtumu mtu mmoja. Ni ngumu sana kwa sababu kunakuwa kuna siri ambayo imefanya watu wafanyeje?
Yes.
Wagombane.
Yeah.
Umeelewa vizuri shehe wangu?
Za ndani kabisa.
Ehe. Wale watu walikuwa ni familia.
Ndio.
Na Queen Darleen wametoka mbali sana na ndugu yake, ndio maana anakuambia kabisa kuna muda tukikumbuka tulikotoka najisikia kulia.
Ndio. Alisema hivyo.
Hey, kama umesikiliza, mimi nadhani nilikuwa nipo kwenye gari nikawa naiangalia ile interview ile.
Kwenye gari lako kabisa anasema.
Yule dada kuna kitu nakipitia ambacho nakijua yeye mwenyewe.
Ndio maana anakonda.
Kuna maumivu anapitia ambayo anajua mwenyewe, kwa sababu kwenye issue ya sanaa ya mziki, maisha yote yale kuna vita nyingi.
Vita nyingi. Kama unavyotuambiaga umenyoka sana.
Utajisikiaje kama unampambania mtu? Umempambania mtu baadaye akapata mafanikio akaanza kukudharau.
Vibaya. Utajisikia vibaya.
Alafu wewe umempambania, umehaso na yeye, umepigana, umepigana, umepigana. Hata kama wewe ni una mtoto, umemsomesha, amesoma vizuri, baadaye amepata mafanikio, anakudharau. Wewe utajisikiaje?
Lazima ujisikie vibaya.
Lazima ujisikie vibaya.
Ndio.
Kwa unapoona mtu anamzungumzia mtu kama kuna moja mbili tatu, kuna kitu kipo katikati ambacho watu wengi hawakijui.
Ndio. Acha bana. Siri za watu bwana hizo.
Kwa kabla haujajaji sehemu kubwa, ni lazima utafute sababu, kwa sababu kuna chanzo.
Ndio. Ndio. Tuambie sasa ndani. Nataka tufahamu watazamaji wa Rich Media na Bongo naye.
Mimi naomba nikupe mfano mdogo mwepesi sana, niutumie kama mafumbo, kwa sababu wale ni maisha ya watu ambao ni password.
Ndio.
Anaelewa vizuri, ni maisha ya watu ambayo wao wanajua wanavyoishi.
Majina?
Tusiingilie maisha ya watu direct, lakini nataka nikupe mfano mdogo tu ili unielewe.
Ndio.
Na mtoto mmoja ambaye yeye ni mcheza mpira. Yule mtoto alikuja kwangu, alikuwa amepigwa misumari, akiingia uwanjani anaumwa. Amekuja kwangu, kafara yake ilikuwa inatakiwa milioni hizi, hana hela.
Mbili.
Mama yake mzazi akaniambia, naomba umsaidie mwanangu, akipona tu, akichukua tu mkataba mwingine anakupa, atakulipa hela yako. Nikasema hamna shida. Nitajisikiaje kama ingekuwa ni ndugu yangu, ni mamangu mzazi au ni mdogo wangu? Uwezo wa kumsaidia ninao, afu nikaacha akafariki. Wewe utajisikiaje?
Vibaya.
Nikavibaya, nikambeba kama mdogo wangu, kama ndugu yangu.
Ukajitoa Luhana.
Nikachukua ile pesa tena nikamkabidhi mwenyewe, nikamwambia pesa hii hapa. Kanunue hiki na hiki na hiki na hiki, tufanye kazi.
Na wewe ulitoa uko peaceful kabisa.
Kwa uwezo wa Allah tukafanya kazi. Mungu akajibu, akatoa neema zake. Dogo kaingia uwanjani akafanya mazoezi. Kama wiki akanipigia simu akaniambia, da, namshukuru Mungu tumefanya mazoezi sijaumwa. Alikuwa akishika mpira tu anaumwa.
Ndio.
Akaniambia sijaumwa, niko safi. Kafika wakati wa mechi akapiga mbungi vizuri tena, siku akashinda magoli haya. Yupo timu kubwa ligi kuu.
Hizo ni za ndani tuambie bwana.
Yupo timu kubwa ligi kuu. Hii ligi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Timu kubwa hizi, timu kubwa mbili hizi Simba na Yanga. Ipo katika hizo timu mbili.
Acha bana.
Atitupia siku hiyo moja magoli haya peke yake.
Ndio.
Nikampigia simu mama yake, nikamwambia mwanao umeona? Akasema da, namshukuru Mungu nimeona. Nataka jioni niongee naye, je?
Na story ya juzi juzi tu hapo, sio ya muda.
Ina muda mrefu.
Muda.
Je, ameamkaje? Nikamwambia mwache, akiamka asubuhi atakupigia mwenyewe. Kweli kama akampigia mama yake, mama yake ameweza kuongea, akanipigia simu mimi. Bana shehe yuko vizuri. Nikamwambia sawa. Mungu ni alivyo mkubwa, hakuchukua muda mrefu akapewa mkataba. Akasaini tena mkataba mwingine.
Saini mkataba, nikampigia simu mdogo. Nikamwambia mdogo wangu, ahadi yako vipi? Akaambia unajua shehe bana, mimi nimenunua kiwanja sehemu fulani kwa najenga, nataka nimalizie nyumba afu nitakulipa hela yako.
Ndio.
Nikamwambia wanasema usimtukane mkunga ingali uzazi fanyeje? Ingali uzazi bado uko. Au usimtukane mamba kabla hujavuka nini? Hujavuka mto. Ulipo wewe upo kwa sehemu yenye vita. Wewe ni sasa mfanya biashara, sasa mfanya kazi sehemu serikalini, mfanya kazi sehemu fulani. Sema kwa nini? Kuna vita. Haikuchukua muda mrefu. Dogo papa paka kapigwa.
Kimbola.
Kimbola na amka asubuhi mguu umevimba. Kimbizwa Muhimbili, sikapelekwa South Africa. Mimi nacheka tu, mama akanipigia simu, mimi nacheka tu. Kwa sababu nilikuwa naona misumari ambayo imewekwa mle.
Kwa jicho la tatu.
Kule, kwa sababu hawezi kupasua mguu ambao hawajui wanapasua wanatoa nini. Kwa sababu ukifanya wanapiga x-ray wanaangalia ndani kuna nini. Wanapiga x-ray ndani haoni kitu.
Ndio.
Karudishwa Tanzania. Ndio nataka nipigie simu mimi. Mimi nikamwambia basi hakuna shida, mimi naombeni kwanza tulipe kwanza ile gharama ya mwanzo, halafu ndo tuanze na tiba nyingi. Yaani nilivyosema tu vile hela muda huo ile katoka milioni 2. Nikasema kwa hawa hela walikuwa nao walikuwa wananibipu. Wewe lipa hela yangu, nikamwambia basi nitafutieni milioni hizi 5 tufanye kazi. Wakaanza kusema oh shehe tusaidie, akipona tu tutapata. Nikamwambia sikilizeni kitu kimoja. Ukiona mtu amekusaidia basi na wewe kubali kusaidika.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye haya maswala ya kusupport sehemu fulani, yani kumsupport mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna mambo mengi sana. Ndio maana nilivyosema kitu kimoja kwa Queen Darleen, huenda kuna sehemu alijitoa kufanya mambo makubwa na mabaraa mazito ili yeye afike sehemu fulani.
Ndio. Kwa ajili ya mdogo wake.
Alafu baadaye mdogo wake akashikwa na watu wengine. Akashikwa na watu wengine. Kwa kuna namna ambavyo yeye ana feel maumivu ambayo mtu mwingine hawezi kuyajua. Unaweza ukamsaidia mtu vizuri sana. Kwa maana saizi watu wanaua watu ovyo ovyo kwa sababu unamsaidia mtu vizuri sana, lakini yeye haoni thamani yako. Kwa maisha jinsi yalivyo na mambo mengi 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 mengi. Hafu kwa dunia tulionayo sasa hivi ni changamoto kubwa sana. Dunia tulionayo sasa hivi. Mtu unamsaidia haoni thamani ya kitu unachokisaidia.
Safi.
Unajitolea kwa mtu lakini haoni thamani ya kile kitu. Dunia sasa hivi watu wengi, watoto wadogo wanamiliki uchawi. Watoto wadogo wanakabidhiwa mikoba. Hey, ni dunia ambayo watu wanauana ovyo ovyo. Ndio maana kila siku nasemaga mtu ambaye haamini kama uchawi upo, huyo mtu ameshachelewa. Afategemee kwamba yeye kupata mafanikio itakuwa ni ngumu sana. Ni lazima hela zako ziwekewe ulinzi. Kila siku napenda kusema kwamba kutafuta hela sio kazi, kazi ni kutunza hela. Shehe, wewe unatafutia hela shehe? Una miaka mingapi unatafuta hela?
Muda mrefu.
Je, sasa hivi una shilingi ngapi?
Zipo
Zipo? Basi alhamdulillah, Mungu ni mwema, ila kutafuta hela sio kazi. Una magari mangapi? Hauna gari. Hivi ukipiga mahesabu tu kwanza kutafuta hela ungekuwa unazitunza zinashikika, zinakaa zinatulia. Sasa hivi ungekuwa na magari mangapi?
kama tatu hivi.
Hata matatu eh? Kwa sababu hauna hata moja. Basi inshallah, ila kutafuta hela sio kazi, kazi ni kutunza zile hela. Unahitaji kuwa na nguvu ya ziada. Ndio maana matajiri wanaendelea kupata hela. Matajiri wataendelea kupata hela. Sisi tutakuwa tunalalamika kila siku kwamba matajiri, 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 matajiri. Lakini kuna siri ambayo ipo wanaoitumia.
Yes, of course.
Kwa sababu uchawi, majini, mizimu, asili ni vitu ambavyo vipo. Vipo enzi na enzi na vitakuwepo enzi na enzi. Tutakufa sisi tutaviacha. Kwa sababu vipo, tumevikuta na tutaviacha. Waliopata bahati ya kuvitumia watavitumia na watafanikiwa. Tutakwambia oh, sijui eti mali sijui nini. Usikubali eti mali vitu vinapita. Zipite kwenye mikono yako. Nitakwambia sijui mali si mali eti mali vina eti mafani maskini tunajifariji kwamba eti oh, mali vitu vya kupita, nitakufa tu. Zipite kwenye mikono yako.
Kikubwa katika familia ya Queen Darleen kuna jambo la maagano kwa niambie.
Kuna jambo lipo katikati ambalo ni kubwa sana.
Nataka utuambie sasa watazamaji wa Rich Media na Bongo 9 wanakutazama na kukusikiliza.
Lipo jambo kubwa sana la maagano ambalo siku akija kulitoa dunia nzima itashangaa.
Ndio. Ndio. Imekaaje?
Siku akija kulitoa dunia nzima itashangaa kwa sababu amebeba mambo makubwa sana. Yeye Queen Darleen sio mtoto, ni mtu mzima yule.
Kweli hata 40 na
Anapiga kama sio 40 basi 40 na kitu. Ni mkubwa, sio mtoto. Kwa hiyo unapomwona mtu mzima amebeba mambo mengi kifuani, basi yeye mwenyewe anajua anachokipitia.
Hakuna kitu kinauma katika maisha ya mwanadamu wa aina yoyote ile kama unapojitolea kufanya jambo kwa mtu wa aina yoyote yule, alafu yeye asione thamani yako. Mtu anakuambia eti we fanya tu msaada, usingoje shukrani. Tenda wewe, usingoje. Hatuwezi kuishi hivyo katika maisha.
Kikubwa unataka kuniambia pale katika familia ya Diamond wachawi ni Mama Dangote na Esma. Maana wanao control.
Tusiaingilie mama, lakini kuna mambo mengi, kuna siri kubwa. Tusiingie sana, lakini kuna siri kubwa.
Okay.
Ila watazamaji wako wajue tunafundishana.
Ndio.
Hakuna kitu kinaumiza katika maisha kama uamue kumsaidia mtu, kutenda wema kwa mtu afu akulipe mabaya. Hebu niambie, watu waliobakia nyuma utawalipa wema tena?
Kweli.
Yaani leo hii umchukue mtu umlete nyumbani kwako afu huyo mtu akuibie. Umchukue mtu wa pili umweke nyumbani kwako, avunje nyumba, acha amevunja nyumba, aibe akimbie. Kesho tena utamchukua mtu mwingine usiomjua utamleta nyumbani kwako. Kwa hiyo kuna ubaya ambao watu wanatufanyia, yani wanawakosti watu wengine ambao wako nyuma, ambao walikuwa wanahitaji msaada, ambao wana shida kweli kweli. Itakuwa tuwasaidia, tutaweza kuwasaidia tena, kwa sababu tunaowasaidia hawatulipi wema. Shehe, kuna watu wanakuja hapo nakutana naye hana hata mia.
Ndio.
Hana hata mia na anaumwa. Unamsaidia, anakuambia anaahidi vitu vingi. Mwingine akamwambia kuna mtu alikuja hapa ana kazi, nikamsaidia akapata kazi.
Akapata.
Akaniambia shehe, nikifungua duka moja, nikipata tu ile kumtaja kufungua duka, nitakutia zawadi moja kubwa sana. Sasa hivi na maduka matatu. Siye kumuona hata kesho.
Hata shukrani.
Watu waona niende kwa fulani, niende kwa fulani. Ndio maana sasa hivi watu wengi wanasema kwamba waganga wengi wamekuwa matapeli, wamekuwa nini? Amna. Unajitolea kwa mtu, yeye akishafanikiwa kukumbuki. Ni bora aje akupe hela yako, ujue kaza naenda kulala makaburini, lakini hela yangu nayo mfukoni.
Akukataa. Unaweza kumfanya kauli katika umaskini. Anatazama.
Inawezekana, inawezekana, lakini sasa kuna wengine tuna hofu ya Mwenyezi Mungu.
Umejitoa, umetumwa.
Kinachotuumiza ni hofu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa leo na kesho, kesho na mimi nitakufa.
Safi. Safi.
Naacha watoto, naacha mke, naacha familia.
Safi. Safi.
Sio atakayemsaidia mke wangu ni nani, atakayesaidia watoto wangu ni nani? Kwa kama yeye ameamua kwamba asitende, asirudishe fadhila, basi inshallah Mungu mwendo anayejua. Lakini inakuwa ugumu kesho kija mtu mwingine ana shida kama ile kujitolea. Shehe, kuna mtu anakuja na mimi kwa makaburini siku 4 kwa sababu kumfungua yeye, amefungwa vifungo vya kichawi, ameshazikwa na hana pesa, lakini unaamua kufanya kitu kama hicho, yeye haoni thamani ya anachokifanya. Binadamu ni watu wa ajabu sana. Binadamu ni watu wa ajabu sana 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 sana, ila Mungu mwenyewe ndo anayejua, kwa sababu Mungu ndo kila kitu.
Sawa, Dr. Luhana, tunamalizaje leo? Kama kawaida yetu tupendane, lakini pia watazamaji wa Bongo 9 na Rich Media wanatamani urudi tena kuwatajia namba yako. Tumekuwa tukipitisha, tumekuwa tukitia bidii kupitisha namba yako chini na watu wamekuwa wakikupigia. Watajie tena, wazidi kuwakumbusha watazamaji wa Bongo 9 na Rich Media.
Kitu cha kwanza ambacho nataka tumalize nacho cha kwanza ni kimoja.
Ndio.
Usiishi kumwangalia mtu anasema vipi, kwa sababu binadamu alipofanikia yeye hawezi kukupeleka wewe.
Okay. Ndio.
Anataka wewe uishi kumuomba yeye. Yaani mtu anasaidiwa sehemu fulani hawezi kumleta mtu.
Okay.
Mimi na mtu ambaye nimekutana naye mwezi mmoja nyuma,
Ndio.
kaka yake ni tajiri mkubwa. Mdogo wake alikuwa anamuuliza kaka yake, kaka, kwa sababu alikuwa na biashara zimeanza kufa. Anamuuliza kaka, kwa nini unapiga hatua mimi biashara zangu zinakufa? Nionyeshe umeenda sehemu gani? Akamwambia mimi nimeenda Nigeria.
Kanyoka.
Kumbe amekuja kwangu. Lakini mdogo wake hakumwambia direct kwamba nimeenda kwa mtu fulani, akawa anamkwepesha kwepesha.
Hapa kama analeta dharau fulani.
Yaani watu hawakuambia alipofanikiwa. Kwa wewe kama wewe akili yako ikae kwenye nini? Kwenye kichwa, ila mtu hakuambia alipofanikiwa. Jaribu kuwa kujiongeza, usikae kwa kubweteka.
Ndio.
Piga hatua na watu wengine, tupendane. Neno langu la mwisho, tupendane. Na namba yangu ya simu ni ile ile 0768247710. 0768247710.
Kwa watu wa nje wanakufuateje?
Alama ya jumlisha 255 67 24 77 10.
Sawa.
Watu wa nje.
Sawa.
Ehe, na wale watu ambao wanataka kutuma hela ambao wako sehemu yoyote ile, namba yangu ya simu ni hiyo hiyo. Hiyo hiyo 07 68 24 7710. Jina Niteze Kipyisi. Sinaga namba nyingine. Kwa wale watu ambao mpo nje ya nchi, hata mko Tanzania, ila kwa Tanzania fanya chini juu tuonane, kwa sababu kuna nguvu nyingi sana ambazo watu wanaaminishwa vitu ambavyo havipo.
Ndio.
Sio kila mganga anataka hela yako, kwa mwingine anataka kukusaidia wewe. Wabillahi wa taufiki.
Okay, huyo ni Dr. Luhana, mganga ambaye anajiganga. Nimetoka kuzungumza naye. Nashukuru sana Dokta, umetukaribisha vizuri, tumechukua muda wako kwa sababu umekuwa ukitia bidii na wateja wanakusubiri sana hapo nje. Tukushukuru sana, tunashukuru sana wana Rich Media pamoja na Bongo 9. Mimi naitwa Presenter Rich, asante sana, tukutane tena wakati mwingine muda kama huu.